And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ametoka Geita. Anatoka Geita anakuja hapa ana perform, anafanya rehearsal kwanza, anafika siku ya kuperform ana perform, anarudi tena Geita na ni mwalimu. Sasa na wasiwasi anaweza akaa anataka kumfuata Pilipili, uache mwalimu. Tumshaurini jamani. Sasa hivi kazi hazipatikani. Usiache kazi ovyo. So, join your hands together and show some love please. Show him love kwa sababu ametoka mbali. Mr. Nimemsahau, subirini. Subirini, eh? Wewe dada una kelele, unajifanya unamjua kisa katoka Geita na madini, mwalimu tu. Wadangaji bwana. Ni mwalimu tu, amesikia Geita basi anawaza madini. Kaka atakuwa nazo. Wewe watu wa Geita madini, dhahabu, hajui hata inafananaje. Show your love for Ngoswe. Wewe, Ngoswe. Kuna ukuta hapa. Eh, hiyo speed angepitiliza unajua.
Ah, la la la, kwa hebu subiri. Hebu subiri.
Ni nyimbo
Hebu angalieni sura ya huyo jamaa. Yaani mweusi kama mkaa wa Singida.
wanaweza wakaangalia.
Yaani utadhani katani. How are you, ladies and gentlemen? Ni gentlemen au nini? Ladies and gentlemen. Kuongea Kiingereza Bongo hapa ni shida. Alafu kitu kingine, nimetoka Geita huku, walisikia nimeongea Kiingereza Dar es Salaam, wakashangaa. Unaongea Kiingereza Dar es Salaam wewe? By the way, siku moja bwana, nikikumbuka kifo cha rafiki yangu Abdalla, nacheka kinyama. Yaani kifo kinanifurahisha. Yaani kinachonifurahisha kwanza tuko msibani. Yaani historia ya marehemu inavyosomwa. Yaani wote msibani tukaanza kucheka. Eti kwanza shule alikosomea, shule ya msingi Mwangoko, shule ya msingi. Kweli hiyo shule si unaona kabisa huyu jamaa singeishi muda mrefu. Yaani kwanza yaani ni changamoto. Yaani alafu mimi kilichonichekesha ni kilichomuua Abdalla. Eti Abdalla alikuwa amekaa kwenye anaangalia TV. Alafu wakati anaangalia TV akahisi kiu ya maji, akaenda kwenye fridge. Sasa juu ya fridge tulikuwa na steel wire ya 200. Si mnaoshaga vyombo? Sasa eti alivyofungua fridge, ile steel wire ikamwangukia kichwani, akafa pale pale. Yaani alikufa kifo kirahisi. Yaani wakati wengine wanakanyagwa na gari lakini bado wanasepa tu. Acha kabisa. Anyway, wiki iliyopita kama wiki mbili hivi nilikuwa China. Nilienda kufundisha somo la Kiswahili. Nilikuwa na bahati kubwa sana. Sasa sera ya pale ni kwamba ili upewe mkataba ni lazima uwafahamu wanafunzi wote kwa sura na kwa jina. Sasa changamoto iliyonikuta, kwanza unajua shule za kule darasa nzima kuna wanafunzi 18 tu. Sio kama Bongo huku kule Geita. Hili lote hili limejaa darasa nzima form 1A. Yaani unafundisha wanafunzi wanakukodolea tu macho kule nyuma. Unaona sasa nikaingia darasani bwana. Alafu wanafunzi wa Kichina wote wanalingana, wafupi. Alafu macho yote yako hivi. Yaani nikaingia, nikasema sasa hapa nitawajuaje? Nikawatoa wote darasa nzima. Nikamwambia sasa kila mmoja anaingia. Wa kwanza kaingia anaitwa nani? Ching Chung, mwingine Wang Hong, mwingine Fing Fung Ting, mwingine yani majina kwanza yakanianza kuchanganya. Yaani wanafanana, wewe ndio Chung Ching na wewe Wang Hong, wanafanana wote. Nikasema huu ni upuzi. Kwanza majina utadhani majina ya uyoga wa huku. Unajua Maching Chung Hong ndo tunaweka Geita huko. Yaani nikashangaa. Sasa nikaacha wakaninyima kazi, nikaingia mtaani huko. Nikitembea barabarani wote wako hivi. Najiuliza, afu mtu anaendesha gari yuko kasi, yuko moto, lakini anaendesha hivi. Kwa nikajiuliza, hao watu wanaonaje hao wa China? Yaani nikawa nashangaa. Nikaachana hizo habari nikarudi Bongo. Nimerudi Bongo wananiambia, "We Ngoswe, utakufa kama rafiki yako Abdalla, mbona hauoi?" Nikamwambia, kwani kuoa shida sio kwamba sitaki kuoa, natafuta wachumba. Shida ni kwamba wachumba ninaowapata wote wana matatizo na serious, yani matatizo serious. Kwa mfano mchumba wa kwanza, yani alikuwa akilala anakoroma mpaka anajishtua. Yani ukiwa naye sebuleni, kwa mfano kuna siku nilikuwa naangalia Rais Magufuli alikuwa anatoa hotuba hapo kwenye TV. Akawa amelala hapo sebuleni. Akashtuka mpaka umeme ukatika, Magufuli naye akakimbia. Wewe unaweza kumuoa mtu ambaye anamshtua mpaka Magufuli? Acha kabisa. Nikajipa moyo konde, nikasema nitapata mchumba mwingine. Nikapata mchumba mwingine, huyo alikuwa ni mrembo safi. Yaani safi. Kwa kweli, ndio maana wale wahenga walisema eti si kila king'aacho ni dhahabu. Sasa huyu alikuwa na minyoo. Yaani ukikaa naye unasikia tu yaani minyoo tumbo zima. Yaani eti nikimtoa out, Nikinunua labda wali marage, minyoo itanguruma kwa dharau wewe. Hicho lululu. Yaani tafsiri yake, mwanamume gani wewe tunalosha wali marage? Mwanamume gani? Nikasema kwa kweli hawa wachumba ni changamoto. Sikilizeni, unajua enzi za mwalimu Julius Hayati Kambarage Nyerere, nidhamu ilikuwepo shuleni sana. Mimi ni mwalimu, tunapata shida sana kule. Wanafunzi hawana nidhamu. Zamani mwanafunzi akutana na mwalimu walikuwa wanasalimiana hivi, shamo mwalimu. Yaani haya maneno hayakutani. Yaani shamo mwalimu. Lakini siku hizi, siku moja tuko parade, eti mwanafunzi anakimbia anamkumbatia mwalimu. Wow, nimekumiss. Eti mwalimu wa physics hakuwepo karibia siku tatu. Nikamwita na nikamwambia, wewe unasemaje umemiss mwalimu? Akaniambia sijammiss mwalimu, nimemiss somo lake la physics na hesabu. Wewe physics ni ya kumiss wewe. Unaweza kumiss physics. Physics hivyo na maneno magumu, sijui Newton, sijui Ptolemy, sijui nini. Wewe unaweza kumiss physics wewe. Anyway, sikilizeni. Mimi Wahaya ni watani wangu sana. Wahaya ni watani wangu. Ila jamani Wahaya, punguzeni sifa. Punguzeni sifa. Eti Wahaya hawajisaidii hivi. Eti Wahaya wanajisaidia hivi. Kweli? Kweli. Siku moja nimeingia chooni na hapo karibu kuna mwalimu ni Mwaya, nikamkuta chooni amekaa hivi, nikamwambia brother, si unaona tu kawaida mimi na degree ya UD bwana. Thank you so much my friends.
Mimi hofu yangu ni kwamba wanafunzi wake wakiwa wanaona hizi video, sijui kama akiingia darasani watamsikiza tena. Ndio mwalimu wa nini huyo? Na wafundisheni masomo magumu hawa. Arts. Huyu mtu anafundisha maths. Kwa mbili maisha, kwa mbili maisha. Sioni mbili yote ikiisha. Naona mbili zake wote zinabaki pale pale. All right, ladies and gentlemen, Ngoswe, makofi kwake tafadhali.
Coming up after the break.
Couples. Unajua mwanaume akikaa na mwanamke mzuri huwaga ana fly fly tu yani, anakuwa comfortable. Hata ukipita kule anakuita, "Oh, vipi? Eh? Vipi? Mbona tusalimiane bwana, unapitaje pale?" Eh? Yaani anakuwa anajiamini amini.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka.